KADILIDA, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye ulifungua ili tamasha. Siku ya kwanza tu kabisa ulidondosha show ya kibabe ile kinoma noma. Ulipiga backup za ngoma nyingi sana kama Sele kwa mfumo wa Singeli zilienda ile kinoma noma. Ni kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka kupita hata kwenye midondoko namna ile, kwa sababu ni ngoma ambazo zilikuwa zina trend kwa wakati huo, ukapita mule mule? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria?
Kitu cha kwanza naikubali sana hiyo nyimbo, maana katika simu yangu mimi huwezi kukosa nyimbo ya Mbosso. Kwa hiyo namkubali sana, na mara ya kwanza niliimba hiyo nyimbo katika tamasha la Marafiki Festive.
Yep.
Niliimba. Nilivyoimba Mbosso akakichukua kile kipande akakiweka kwenye story yake. Kwa hiyo ndo kimenifanya nizidi kuipenda.
Kama Sele unakubali ile kinoma noma.
Yeah, na kwanza namkubali Mbosso kinoma yani.
Au sio?
Yeah.
KADILIDA, tukizungumzia wasanii wa kike wa Singeli ama wasanii wa Singeli ambao wanafanya vizuri, tuseme kimataifa, hauwezi ukaacha kumtaja KADILIDA. I need to know ni siri gani ambayo imejificha kati yako. Tumeona unafanya show nyingi sana za nje, Germany, yani kuna nchi nyingi sana umetembea madam. Hii siri ni nini madam?
Cha kwanza kabisa ni respect.
Ndio.
Cha pili muonekano wangu. Nadhani ukiniangalia mimi nilivyo, muonekano wangu wa Kiafrika zaidi. Yeah, na pia kingine ukifuatilia akaunti yangu mimi hapa, sidhani kama kuna msanii yoyote wa Singeli kwenye akaunti yake ya Instagram inajielezea kama yangu mimi ilivyojielezea.
Kwa hiyo akaunti yako ina maelezo ya kutosha kuhusu wewe.
Yeah, mimi mtu anaweza akafuatilia kwenye akaunti yangu akanipenda. Pia mimi ninakuwa ni mjanja mjanja. Naweza nikaachia nyimbo nikaiweka kwenye mtandao wa kuuza, wakawa wananunua watu wa nchi za nje tu. Huku Afrika wakawa watu wanaonunua ni wachache, ila wanaonunua wengi ni watu wa nchi za nje. Watu wengi huwa wanaongea sana, KADILIDA mbona uachii nyimbo sijui nini, kumbe mimi huwa naachia nyimbo afu naziuza. Kwa ninavyoziuza ile napata connection nyingi, wengine wananicheki, naomba nyimbo yako tufanye remix, tunatajiana bei. Kwa hiyo yani mimi ni mtu niko kibiashara zaidi, ndio maana huwa napiga show nyingi.
Muziki wako Bongo au yani ukimzungumzia msanii wake ambaye muziki wako unaweza kwa watu wa Bongo wasiutambue ni KADILIDA, lakini kimataifa umekuwa unaenda ile kinoma noma. Kwa hiyo siri umesema ni respect na stuff kama hizo hapo. Ni kitu gani ambacho wasanii wa kike wa Singeli tunaona mpo wachache sana? Ni kwamba hii game wa Singeli kwa upande wa wanawake imekuwa ni ngumu sana, ama ni kitu gani ambacho kinapelekea nyinyi wasanii wa kike wa Singeli kuwa wachache sana?
Cha kwanza kabisa ni kujitambua. Cha pili, sisi wenyewe wasanii hatuna ushirikiano. Lakini tungekuwa na ushirikiano na umoja, nadhani muziki wetu ungefika mbali zaidi. Sijai kuona msanii wa Singeli msanii mwenzake wa kike katoa nyimbo anamsupport. Labda wawe kikundi kimoja au labda wapo kwenye lebo moja kiufupi, lakini wasanii wa kiume huwa wanasapotiana sana.
Au sio?
Yeah.
Mimi natamani ni kurudishe kwa Mbosso. Umesema Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakukubali na hata ile cover ya Singeli ambayo uliifanya Selemani aliweza kuipost naye kwenye akaunti yake. Pengine labda kuna mazungumzo yote ambayo ameshakutana kati yako wewe na Mbosso kujua kwamba mnatokaje na dude fulani, kwa sababu Mbosso pia ni msanii ambaye alishawahi kufanya Singeli na ikafanya vizuri.
Yeah, mazungumzo bado hatujafanya mazungumzo yoyote, lakini kiufupi mimi namkubali sana na yeye pia naona ananifuatilia katika Instagram yangu. Yeah.
Kwa hiyo anything can happen kuhusiana na hiyo issue.
Mimi naomba watu wakae kwanza mkao wa kula. Kinaweza kikatokea kitu chochote kuanzia sasa hivi.
Kati yako na Mbosso.
Yeah.
Lakini tumekuwa tumeona kwamba wasanii wa Singeli wa kiume wengi ndio wanapenda kushirikishana, tofauti na kwenye muziki wa Bongo Flava unakuta mtu kama labda Harmonize kumpa kolabo Nandy ni kitu cha kawaida. Kwa nini huku kwenye Singeli hatumuoni labda KADILIDA featuring Meja Kunta au Msaga Sumu au labda Mzee wa Bwax? Shida inakuwa ni nini?
Shida iko hivi, wasanii wa kiume, cha kwanza wasanii wa kiume wa Singeli huwa hawapendi kumsupport msanii wa kike. Kwanza cha kwanza kabisa wanakuwa na dharau. Cha pili, hata akitaka kusaidia lazima atakuhitaji akuombe kitu chochote. Wangekuwa wao wanatuamini sisi tunachokifanya ni kitu gani. Kama mimi nilivyoanza kufanya show za kwenda Ulaya, watu wakaanza kumtafuta meneja wangu, wakaanza kuongea maneno, msanii yule anaimba nini, sijui nini. Yule msanii wa kike bora ungetuchukua sisi, lakini meneja wangu kaona kitu kwangu mimi. Sio, unanielewa? Nisha perform jukwaa moja mimi na Diamond. Lakini shangwe nilizoshangiliwa mimi tofauti na nilizoshangiliwa.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Duo Festival.
Okay.
Yeah.
La mwisho sasa, kwa sababu hii ni media, si ndio? Umeshatuambia kwamba kuna kutokuwa na ushirikiano kati ya wasanii wa kike na wa kiume. Sasa hivi tukiangalia game ya Nigeria wamekuwa ni watu ambao wanashikana sana mikono. La mwisho, una lipi la kuwashauri wasanii wa kiume wa Singeli?
Mimi nina kitu kimoja cha kuwashauri. Watu waamini sisi wasanii wa kike tunachokifanya, na pia wasapoti kitu ambacho ni cha kwao. Huwa tunajisahau sana kusapoti vitu vya kwetu. Mwisho wa siku watakuja kututafuta sisi kutuomba. Kama sasa hivi washaanza kunisumbua.
Kusumbua nini? Kolabo au?
Mimi napiga show Ulaya, wao wanapiga show Tanzania. Kwa mimi ni international artist. Naweza nikasimama Tanzania nikaimba nikashangiliwa. Naweza nikasimama nchi ya aina yoyote mimi nikaimba na nikajulikana. Sikufichi. Sijawahi kwenda nchi nikaenda kuperform nisijulikane hata na watu wawili. Lazima watu watanifahamu wakaniita KADILIDA. Yaani lazima wapo watanifahamu. Kwa hiyo sasa hivi washaanza kunisumbua sumbua, bwana KADILIDA, unafanyaje, unaloga wapi? Kumbe hamna. Wao watupe support sisi na sisi tutaonyesha tunapitia wapi, tunafanya nini, kitu gani wazungu kule wanapenda na wao wafanye, kwa sababu sio unaimba tu singeli. Kitu gani unachokifanya wewe?
Extra.
Yeah.
Mimi nataka nilimalize ile. Umesema kwamba wasanii wa kiume hawaungi mkono. Hopefully utakuwa unawaunga mkono, si ndio?
Yeah, mimi nawaunga mkono sana na nawapenda sana mablaza zangu wote.
Shikilia hapo hapo. Sasa hivi unapata nafasi ya kutengeneza EP ya Singeli, alafu umepewa nafasi wasanii wa kiume watano wa Singeli waingie kwenye EP yako. Nitajie list yao.
Wa kwanza Balaa MC, wa pili Dulla Makabila, wa tatu Manifongo, wa nne Sholo Mwamba, wa tano Balobalo.